Anazidiwa paka na Hussein Abel. Manake hatujamuona kwenye safari na yeye ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana kwa Simba.
Ushaniulizaga hilo swali nikakujibu. Kila nabii ana zama zake. Sio umeelewa? Kila nabii ana zama zake. Zama zake zishakwisha kwa upande wa klabu ya Simba. Mimi naamini hivyo.
Sio mwachie sasa, mwachie aende.
Kwani atakuwa achiwi? Kwani msimu wake si ndio wa mwisho? Wewe ngoja huu msimu uishe uone kama atabaki. Sijui.
Ila paka Hussein Abel kweli anamzidi Manula. Sasa hivi kwenye lineup ile ya safari hatumuoni, ila Zanzibar alienda.
Ndio maana nakwambiaje, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, narudia tena kukwambia kila nabii ana zama zake. Manula zama zake zimekwisha kwa upande wa klabu ya Simba. Anatakiwa atoke akatafute changamoto. Inawezekana yeye atafute timu kwa baadaye arudi wapi? Arudi sio Simba, arudi Yanga. Kwa lisi yao wale wote si wawili wako Yanga. Na huyu mmoja usimesikia ana furaha na nini? Anataka arudi Yanga. Watakuwa wametimia sasa listi yao ile.
Listi ya nini? Mbona kodi unanifichia leo Shale?
Una maana hujui ni ya nini?
Mimi sijui hiyo kodi, unasema listi ya watu wanne.
Sasa wewe ngoja waje wale wakishatimia kule ndo kwambia umeona sasa wameenda kwenye timu yao. Sasa na yeye msimu huu Simba watamwacha. Akazunguka wote msimu mmoja arudi pale.
Kwani pale ataweza kupata nafasi kweli mbele ya Diarra pale?
Kwani sio unasema Diarra huu msimu wake mwisho anataka kuondoka?
Na miwili.
Na mimi nimesikia kwamba huu msimu kisha anawezekana asiwepo. Kuna timu ikaja ikafanyaje? Ikamchukua.
Kwa hiyo ndo huyu sasa.
Si azunguke tu kwa msimu mmoja, alafu naye anapitia mlango wa kushoto anarudi pale klabuni kwake naye.
Ila watu wakawa wanajiuliza why nje tu aendi? Zanzibar alienda lakini nje tu aendi wakati ana experience.
Sasa experience ndo nini bana? Mimi nishakwambia muda wake ushakwisha. Experience yake abaki akatafute sehemu nyingine akafanyie huko, sio Simba. Simba muda umekwisha tena saa hizi ndugu yangu. Hapa alipofikia tunamshukuru kwa mchango wake kuisaidia klabu ya Simba. Basi akatafuta changamoto zingine huko mbele ya safari.
Watu wanasema Simba kuingia nusu finali ni bonus tu. Ambao ukapata kama unanunua kifurushi unapewa na bonus. Hii ni bonus tu kwa Simba.
Kwenye engo ipi? Kwenye engo ipi unaizungumzia?
Kwa nengo ya ubora na pia Simba mko mnatengeneza timu.
Ukija kwenye engo hiyo ya kutengeneza kikosi, ni kweli hiyo ni bonus kwetu. Ukija kwenye hiyo engo ambayo unaizungumzia wewe ya kusema kwamba tunaandaa timu kufikia, ni kweli inawezekana tukawa tumepata bonus. Umeelewa? Huko kwingine huko inawezekana ikawa sio kweli.
Kwa nini? Watu wanasema ubora wa wachezaji wa Simba.
Sasa unafikaje pale kama una ubora?
Sasa ndio mama Bahati wanasema
Tumemtoa nani? Tumewatoa kina nani mpaka tunafikia hapo? Unasemaje hatuna ubora? Hatuna ubora mpaka tumemtoa nani sisi? Tumetoa vilabu vingapi?
Constantine alikuwepo kwenye group lenu.
Waarabu watupu hao.
Wasema Waarabu lakini walikuwa hawana makali kivile.
Wakitufunga ungesikia huwezi kuwafunga Waarabu. Ila kwa sababu tumewafunga na tumewatoa mnasema kwamba
Hawana makali kivile Waarabu wale.
kwa wangetufunga ndio mngeona wana ubora na ukali. Shazoea maneno hayo.
Shiale watu wanasema Mwalimu Fadlu sio bora ila kikosi ambacho yuko nacho ndio bora. Wewe unaungana na hii kauli?
Haya maneno mimi ndo siyataki bana.
Oh, Mwalimu Fadlu.
Haya maneno mimi ndo siyataki sasa. Sasa kama mwalimu sio bora anawezaje kutengeneza watu akawaambia bwana twendeni leo kwenye mfumo huu tufanye 1 2 3 na watu wakafanikiwa na ile anachokitaka kikaklik.
Watu wanasema ni wachezaji wenyewe wana experience kidogo, kwa hiyo wanajua cha kufanya. Hauoni mbinu za Fadlu zikifanya kazi.
Watu wa mpira bwana. Wewe maneno watu wapi? Hayo maneno watu wapi? We ni kwamba ni kweli kwamba wewe unakubana hicho watu kinachosemwa au ulicho
Maana kuuliza wewe nichukue na wewe na maoni yako, au ni maoni?
tu bwana, maneno ya vijiweni hayo. Maneno ya vijiweni. Mwalimu huwezi ukawa mwalimu sio bora alafu ukaona wachezaji ukasema ni bora alafu wakaingia wakapata matokeo. Yaani ubora wa timu unatokana na mwalimu. Ubora wa timu ni mwalimu kwa sababu yeye ndio muhimili. Yaani yeye ndo anajua leo hapa nikimpanga leo bwana Cawabe leo nikimweka namba 9 leo atakiwasha. Au Cawabe leo nikimpa dakika 45 za mwisho leo atakwenda kunipa matokeo. Ndio ubora huo wa mwalimu.
Watu wasema kwenye substitution zake game ikimpalia kuchange inakuwa ngumu.
Siku zote, ngoja kwa kitu kimoja, siku zote kubadili timu inakuwa ni gambling, yani inakuwa ni bahati nasibu. Yule unamuingiza anaweza akaenda akakliki, akaenda akabolonga. Yani siku zote. Yani mara chache sana kumtoa mtu ukamuingiza mtu akaenda akaklik. Lakini kuna muda mwingine unaweza kumuingiza mtu akaenda karibu kabisa kuliko yule ambaye ulimwacha naye. Yani siku zote ndio kwenye yani football jinsi ilivyo au nature ya mpira ndio iko hivyo. Kwamba Kwenye kufanya substitute, yani ukimbadili mtu mara chache kufanikiwa. Nyingi ni gambling, inakuwa kama unabahatisha tu yani.
Sheali, tuangazie hapa mshabiki wa Simba Sport Club alionekana akimchangia afisa habari wa Young Africans kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, kumchangia ile faini ambayo alipigwa na TFF ya milioni 5. Hichi anachokifanya anasema yeye ni ubora, anasema yeye ni mpira, watu wa mpira lazima wasaidiane, na ni mwanachama, kama sio mwanachama basi shabiki wa Simba Sport Club.
Nani? Nani?
Ndugu yenu Simba Sport Club alionekana akimchangia Ali Shaban Kamwe.
Haya si mapenzi yake. Ile ni ya kwake binafsi, huwezi kuisemea. Ile ni tuseme ni si nitumie lugha gani unielewe. Yaani mapenzi yake ameamua yeye. Yani ile ni ile huwezi kuisemea kwa sababu ni ya kwake, ameamua yeye.
Kwa unaweza kukifanya kile ambacho alichokifanya
Inawezekana inategemea sana mchangia nani.
Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans.
Ndio nakwambiaje, inategemea sasa namchangia nani. Mimi naweza nisimchangia Ally Kamwe nikamchangia Priva. Umeelewa? Ni mimi mwenyewe nafsi yangu inaniambiaje? Yaani ile ni matamanio yake mwenyewe, mapenzi yake yeye. Huwezi kuisemea ile. Ile inabaki kwake yeye.
Kuna watu wameshusha comment sana, wanasema kile anachokifanya hawa ndio wanaitwa wanasimba ambao wanatumika. Na unaungana na hiyo kauli kuwa huyu naye anatumika kama wanasimba wanavyosema?
Hayo ni majibu, pigia mstari.
Sasa nitapigaje mstari she?
Kwani wewe hujui? Yule ni Simba?
Yule Simba kabisa anavaa jezi za Simba na
Kwani ukivaa jezi ya Simba ndo Simba? Kuna mwana Simba anaweza akawa na crush timu yake, ushaye kumuona nitajie nani? Mwana Simba mwingine ambaye ana crush Simba kama vile anavyofanya yule jamaa. Nitajiwe mmoja. Wewe unatembea na maiki.
kuna watu pale wakina Mzee Saidi na wanasema Simba ikifanya vibaya.
Na nisikilize. Sasa hata huyo Saidi mwenyewe hawezi aiponde Simba vile anavyoiponda yule jamaa. Yaani Simba haina mema wewe kwako kila siku. Kila siku Simba hata ikishinda unasema imeshinda. Sasa mimi kwanza hata sitaki kumzungumziaga mtu. Yaani wewe mtu kama dishi, yule sio mzima. Mimi ndo nakwambia yani.
Yule
Sio mzima. Anabidi akapimwe. Sana apimwe kila sehemu.
apimwe.
Kila sehemu.
Kwa nini apimwe kiasi?
Amina maana yangu. Akapimwe tu kila maeneo. Kwa sababu unajua kuna watu wengine mtu anaweza akawa na body tu ya kiume lakini ile wana Kiingereza wanaita hapana, acha na engine.
Engine
Wanasema Kiingereza nimesahau, sio nasemaje ile. Anaweza akawa na hisia za kike. Maana mambo yale sisi tunaonaga kwa wanawake tu ndio anakuaga vile.
kuchangia
Na watu wa vile, mimi nakwambia wewe mdogo wangu ichukue ishi nayo.
nachukua
Yaani watu ambao wana tabia hizo na hulka hizo waga wanaga aibu. Yaani kitu aibu kwao inakuwaga hamna.
kitu aibu inakuwa au.
Haipo, imefutika kabisa watu wenye nature hiyo. Yaani hivyo ndo Mungu amewaumba hivyo kwamba yani aibu ile kumuonea aibu mtu hivi hana. Hata mkiwa 80 hapo anaweza kafanya jambo ambalo nyote mkashika mdomo. Ndo tabia watu kama wale. Ndio maana nasema inabidi akapimwe kila eneo, watu wamwangalie. Haiwezekani binadamu wa kawaida, mwanaume ambaye umekamilika uko wa vile hayupo duniani.
Okay, shukrani sana.
Hajazaliwa. Asante, nami nashukuru mdogo.